Sema walionifuatilia, moto unawaka.
Wanaonifuatilia, Moto unawaka.
Aliyemkamata kaka, moto unawaka. Aliyekamata mume, moto unawaka. Aliyeloga nisifanikiwe, moto unawaka. Aliyenichelewesha nisiolewe, nisiolewe, nisiowe, nisijenge, fire! Fire! Aliyekushikilia kwenye madeni mwaka huu, roho iliyokushikilia kwenye madeni mwaka huu, hautavuka nayo, utavuka na roho ya ushindi. Bwana achilie uwepesi, Bwana akuinue, Bwana akuvushe, Bwana akupiganie. Rabababa shakaraba sanda.
Amina.
Uko tayari kupokea?
Amen.
Uko tayari kupokea?
Amina.
Sema nakwenda rohoni leo, na hakuna atakayenizuia.
Nakwenda rohoni leo. Mtazuia.
Watu, ngoja nikwambie, kuna watu, ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho ni upi? Ulimwengu wa roho, utajua ulimwengu wa roho kivipi? Utajua ulimwengu wako roho kwa namna hii: ndoto unazoziota. Kama unaota tu unanyongwa, unalishwa vyakula, unazini, unafukuzwa, unaota ndoto za matembo, nyoka, nini, hiyo ndio ulimwengu wako wa roho. Maanake ulimwengu unakwambia umeshamilikiwa na nguvu za kigeni. Okay, kuna aina kuu, kuna aina kadhaa ya watu wanaweza wakaota ndoto. Kuna mtu akiota ndoto anakuta amesahau, akiamka anajaribu kukumbuka amesahau. Hii ni ishara nyota yake haipo. Kuna mtu akiota ndoto anaota zile nyingi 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 nyingi, akija kunyanyuka, kuna ndoto ya kwanza aliota, anajaribu kukumbuka, akumbuki, anakuja kukumbuka zile zingine za mwisho. Maanake anayemiliki mlango wako wa ndoto ndio mwenye mamlaka kwamba maisha yako yaweje. Kwa lugha yamkini Mungu ameleta ujumbe kwamba kesho unakwenda kupata kazi, shetani akawahi akaingiza na ndoto zake na mambo yake, ili usikumbuke ile ya kwanza, ili usiombe au usipokee au usikemee. Namba tatu, kuna mtu akiota ndoto zinatokea kweli, yani ukiota lazima itokee, kama ni ajali lazima itokee, kama ni msiba lazima itokee. Huyu mtu ni wa kulindwa, ana jicho la rohoni, anahitaji msaada. Na leo, sema leo, anayeshindana na macho yangu ya rohoni, nitapokea upako wa Roho Mtakatifu, Na leo watakwisha.
Nashindana na macho yangu. Nitapokea upako wa Roho. Na leo Watakwisha.
Nikupe nguvu, nikupe mamlaka.
Amina. Amen.
Kuna watu ni wakubwa hapa nawaona, na hao watu wenye macho ya rohoni wanakuaga na vita hujawahi kuona. Wanachukiwa, wanatengwa, wanakataliwa. Wakati mwingine ukiona vita, anayepigwa vita sio wewe, anayechukiwa sio wewe, anayetengwa sio wewe. Kinachopigwa vita ni hicho kitu unachokibeba, na kwa sababu una macho ya rohoni huoni wewe una kitu. Unajiuliza, hawa watu wananichukia kwa sababu gani jamani? Mbona wananisema? Mbona wananichukia? Nimewakosea nini? Hawakupigi wewe, kuna kitu ulicho nacho. Maana unaangalia upate gari, unaangalia nyumba, unaangalia ufahari. Wao hawaangalii ufahari. Katika ulimwengu wa roho kuna ufahari mkubwa unao. Yamkini kwa sasa una nyumba, yamkini kuna vitu unatamani huna, lakini wao wakikuangalia wanaona miaka 4 ijayo ya kwamba Helen huku anakoelekea, hiki anachokibeba huyu mtu, miaka 5 ijayo hii boma itakuwa ni mji wake, hii ardhi atamiliki yeye. Wanaona maduka makubwa, wanaona heshima kubwa, wanamwona Helen miaka 5 ijayo, wako wajane watapiga magoti mbele yake wakiomba chakula. Wanamwona Helen miaka 10 ijayo ataajiri watu walioko kijiweni, miaka 10 ijayo atakuwa mkombozi wa familia. Wanainua vita. Nataka niseme hivi, hicho kinachopigwa hakitapigwa na kifufia nguvu ya Mungu kiweze kushine.
Amina, amina.
Kinachopigwa vita sio wewe. Nami nataka nitangaze kabla hatujavuka mwaka, nimetumwa na Bwana nifufue hizo vitu.
Amina.
Kama walikudhoofisha, Roho Bwana afufue.
Amen.
Kama walikuvunja moyo, Roho Bwana akufufue.
Amen.
Kama waliiba kipawa cha biashara, hicho kipawa kirudishwe leo.
Amina.
Kama waliiba kipawa cha kujenga nyumba, hicho kipawa kiachiliwe leo. Kama kimeibiwa kipawa cha kuimba, hicho kipawa kiachiliwe leo. Kama waliiba kipawa cha kuhubiri, hicho kipawa kiachiliwe leo. Kama wameiba nyota ya familia, hiyo nyota ing'ae leo. Hiyo nyota ing'ae leo.
Amina.
Kuna mtu kwenye familia yake walionekana hawataka wapige hatua, na iona hiyo nchi sawasawa na kitabu cha Habakuki, kitabu cha Malaki, watarudi na kupajenga mahali palipobomoka. Naona ndugu zako wanarudi kujenga hiyo boma, naona binti anarudi kujenga hiyo boma, naona mama anayerudi kujenga hiyo familia, naona aliyekataa.
Anakwenda kufanya vitu vya ajabu. Lakini habari njema niliyo nayo, hawakupigi wewe, wanapiga kinachokuja. Wanasema zimeni hiyo nyota, zimeni hiyo nyota. Nimetumwa nitangaze, haitazimwa, haitazimwa. Kitabu cha Hesabu inasema Balaamu akasema, naiona ingawa si kwa sasa, naiona kwa mbali, nyota itatokea katika nyumba ya Yakobo. Nami nataka nitabiri kwenye madhabahu, naiona familia ya mama moja, kwa sasa ionekani, naiona nyota inang'aa, naiona nyota inang'aa, nyota itaonekana, nyota ya msomi moja, nyota ya mfanyabiashara moja, nyota ya mkulima moja, nyota ya mwanamke itaonekana. Napenda nitangaze kinabii, huwezi ukakatia tumbo la mwanamke tamaa. Maadamu mwanamke amekwenda leba, akasema rama mashikiri ya masanda, shindwa shetani. Akaambiwa mume wako huyu hapo, akasema sitaki, sina mume kwa sababu ya uchungu. Maadamu amezaa, wewe unayepambana naye. Kitabu cha Mwanzo kimeandika uzao wa mwanamke utamponda shetani kichwa. Leo mwanamke analia, leo mwanamke anapita, leo anajuta kuzaa, leo kila tusi ni la kwake, madeni ni ya kwake, mapito ni ya kwake. Nataka nitangaze kinabii, hiyo kitanda cha leba uliolia haikuwa kitanda cha bahati mbaya, hicho kitanda cha maumivu haikuwa kitanda cha bahati mbaya. Waliokucheka, nataka niwape siku, nataka niwape majira, nataka niwape miaka. Yule mwanamke maadamu amelia na leba mtoto akalia, kuna kinachokuja kwenye familia yake. Haijalishi kwa sasa wametangaza ni walevi, haijalishi kwa sasa wametangaza ni malaya, haijalishi kwa sasa wametangaza hawana mwelekeo, hawana akili. Habari njema niliyo nayo, kuna nyota ya kijana huyo mama itang'aa, kuna nyota ya binti itang'aa. Habari njema ndio hiyo. Mtu mmoja anyanyuka aseme, kwetu kuna nyota itang'aa, kwetu kuna nyota itang'aa.
Amen.
Ndio roho iliyotoka kwa Mungu muumba mbingu na nchi. Wakati mama Elisha wanakutana na baba Elisha wakinitafuta mimi, sijui walikutafutia wapi, Mungu ajue na wazazi wangu. Wakati wananitafuta kule mbinguni, Mungu akasema mama Elisha, baba Elisha wanahangaika kutafuta mtoto, wanatuomba mtoto, sasa tupeleke nani kwenye tumbo la huo mama? Kule mbinguni Mungu akahesabu, wiki iliyopita wameenda wakulima wengi, wameenda manabii wengi, sijui wameenda walimu wengi. Huyu mama tunaona kwenye hiyo boma ina kiherehere sana, kuna watu wanajiinua sana. Tunaona miaka 10 ijayo Orume kuna watu watakuwa wanakufa sana, Losikuto kuna watu watakuwa wanakufa sana. Okay, tuchukue nabii Elisha, tuweke roho ndani yake, wekeni file ndani yake, wekeni kipawa ndani yake, wekeni kila kitu ndani yake. Nataka niseme mama unanisikiliza, kwenye yao mapito kuna shujaa anakuja. Na ujifunze kuombea uzao wako, jifunze kuombea watoto wako.
Amina. Amina. Amina.
Sikiliza. Nikasindikizwa kwenye tumbo la mama, nikaingia kama mtoto kawaida. Si ajabu wakati nilipozaliwa, wakati mama anabeba mimba, ilipofika 900 wakasema tutamuulia leba. Mungu akasema kama nishivyo hata kufa Elisha, kwa sababu hakuja kwa agizo lake, mimi ndio nimemtuma. Miaka 10 ijayo kuna wamama watapata faraja, kuna watu watapata neema, kuna manabii watazaliwa chini yake. Kwa hiyo tunalinda kusudi. Nisikilize, ingekuwa Mungu hana kusudi na wewe ungeshakufa. Maana mapito uliopitia ni Mungu aseme. Kwa maneno umesemwa, vikao umewekewa, kutengwa umetengwa, kama kuchafuliwa umechafuka, kama wengine mpaka waliapa tutakuua, lakini mpaka leo hawajakuua. Walipotabiri kwamba utafia leba, hujafia leba. Mama mkwe alipoinuka, mama mkwe mpaka leo mambo yako ni zero, bado uko kwenye hiyo boma. Sijui nani alipoongea haujafa mpaka leo. Sio kwamba wewe ni mwema, kuna kitu Bwana ameweka ndani, ndicho kinacholindwa, na nimekuja nikiombea hicho kitu, lazima kitashaini. Hebu sema ninachokibeba lazima kitashaini. Ngoja nikupe kanuni hii.
Amen.
Tukiwa rohoni, ukisema katika jina la Yesu ninakuwa, maana yake kwenye ulimwengu wa roho ni kweli unaua. Ukisema nakupiga, ni kweli kwenye ulimwengu wa roho unapiga. Kwenye ulimwengu ukisema kuanzia leo achia vitu vyangu, ni kweli kwenye ulimwengu wa roho wanaachia vitu vyako. Na ndivyo itakavyokuwa leo, ndivyo itakavyokuwa leo.